Ah, sikuwe hivyo.
He, wewe mama yako kupigana pigana mimi ananichosha.
Mimi
Utapigana tena nakaribia kila siku napigana pigana.
sikuwe hivyo. Sitapigana.
Mm-mm. We. Mm-mm.
Sikuwe hivyo.
Ah ah.
Sitapigana. Sikiza.
Eh.
Sikiza sasa. Sikiza.
Ah ah.
Sikuwe hivyo. Sawa. Ni nini?
Ni mimi John, tuachane tu iishe.
Ah, sikuwe hivyo. Kwa nini tuachane sasa?
Walai tu. Wow. Kuiba mtungi ni wewe. Kupigana ni wewe.
Mimi sijaiba mtungi.
Wizi wenye wafanyika huko ni wewe. Kwani kila kitu itakuwa ni wewe?
Ah, mimi sijafanya wizi na wewe. Sikuwe hivyo. Sikuwe hivyo.
Ah ah.
Msichana. Unajua nakupenda mimi.
Eh, hata kama
Sikuwe hivyo Sonia. Sonia, ni nini nimefanya? Sonia, nimekosea.
kupigana kwanza, ona venye jana ulinisukumanisha mwanzo pale, nikadi mtu mwenye sijijui
Kupigana sio makosa. Ah, pole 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 pole.
nini. Ah ah.
Ni nini basi?
We.
Check Sonia, come, come Sonia.
Tumejadili na mamako wewe, lazima uoe Tamara, sawa?
Tamara mgani?
So huyu Tamara. Na hakuna kupinga,
Lakini dad,
hakuna mambo ya dadi. Tumejadili na mamako, lazima umuoe Tamara. Tamara ni msichana pekee ambaye ako na heshima, sawa? Lazima umuoe Tamara. Ni maamuzi yangu kama babako, sawa?
lakini dad,
Ah ah. Hiyo ni maamuzi kutoka kwangu kama babako wewe. Usinipinge mimi, mimi ndio babako. Na si haki yangu, tumeamua na mama yako mzazi. Sawa?
Nasikia umesikia vile babako amesema.
Nilisikia mama.
Na hiyo ndio maamuzi yetu yenye tumeamua. Kama wazazi ni huyu msichana ndio utamuoa. Hata kama unasema pengine sijui karne hii watu hawachaguliwi, sijui ni maamuzi yangu, uko na maamuzi yako ndio. Lakini ujue huyu msichana ndio utamuoa. Na kama hutamuoa huyu msichana, usiniite mama. Na hata nikikufa usikuje kwa mazishi yangu, juu nitakuwa nakuangalia hata kama nitakuwa nimekufa.
Dad, ulize swali.
Uliza mwanangu.
Kwani mtu kuoa pia huwa anafosiwa? Si kila mtu kwani huwa fosiwa? Kwa mfano mimi sasa nataka kuoa, nikuje na msichana, pia utaniforce pia mimi? Juu kila mtu ako na chaguo lake, huwezi force mtu kuoa.
Sikia hiyo upumbavu mke wangu.
Nimeusikia.
Tena upumbavu wa hali ya juu sana.
Wananivunja moyo. Wananivunja moyo kabisa watoto.
Hiyo upumbavu kwa hii nyumba ndio sitaki kusikia. Unasikia? Unasikia? Na uniheshimu kabisa. Mimi ni baba yako mzazi. Huyu Tamara ndio msichana pekee ako na heshima na lazima aolewe. Si kuleta kwa hii nyumba kierere. Kuleta kierere kwa hii nyumba. Sisi ni wazazi, lazima tuwe na maamuzi yetu ya kuamua. Unaona huyu msichana ni mbaya. Msichana ako na heshima, amevaa dera. Unataka wale achukue wale wa visikati vifupi vifupi, atuaibisha kwa harusi. Hatutakubali sisi kama wazazi. Ama mke wangu utakubali?
Ah, siwezi kubali.
Hata mamako amekataa.
Ijapokuwa ngoja kidogo. Mimi nimeongea tafu, lakini roho inanirudi kama mzazi. Alex ako na pointi kidogo. Ako na pointi. Lakini asijisifu ati kwa sababu tumemwambia ako na pointi. Aone ati yeye ndio kutawala kwa sababu ameongea jambo lenye kidogo limehusika.
Unaona ni kama umeanza kusifia huyu mjinga.
Si kwa ubaya. Si kwa ubaya.
Msimamo, mke wangu, msimamo wangu na wewe umekuwa ni Tamara aolewe.
Tutalikalia.
Na si ati Tamara aolewe kwa nini? Tamara aolewe kwa sababu ako na heshima na msichana mzuri na amevaa dera.
Kweli, kweli.
Hii dera yapendeza.
Kweli, unajua ni nini? Mimi napenda sana vijana wangu. Sana waoe pia chaguo la moyo wao. Lakini kwa karne hii hatujapata mtoto msichana.
Ni kama ataniruka, ni kama ataniruka ataoi Tamara atafukuza kwa hii boma.
Ni nyinyi tu vijana. Si hata at least mpate mtu ukweli. Si mpate hata mtu mwenye angalau anaweza tusaidia hata kazi. Hata kama mtaenda kazini, mkirudi mnajua hapa kuna msichana mwenye atakuja kwa hii boma. Lakini mkiwa wasichana wenye wako na nguo fupi fupi, wenye baba yenu hawataki. Unajua ukishachagua mtu mwenye hapendi kwa boma, huwa iko na uchungu sana.
Na mbona akatae Tamara?
Iko na uchungu.
Atanipa sababu tatu.
Tutakaa naye polepole, bado hatujapanga harusi.
Kukataa Tamara.
Bado hatujajulikana hata kwa kila msichana.
Sasa mke wangu.
Tutayapanga polepole na tuone.
Lakini kusema ukweli, wazazi wangu, mi ningependa tu mnisaidie jamani, maanake mimi Sebastian mi simuelewi. Nikivaa dera anateta, nikivaa nguo fupi hataki. Sasa iwetakaje huyu kijana? Maanake mi nimejaribu, nimemuonyesha mahaba hadi mbele yenu, lakini hanitaki.
Hapa kuna shida. Kuna shida, lakini hiyo shida lazima tuitatue. Usijali mama. Usijali. Tutaongea na yeye na lazima tutaelewana kama wazazi wawili na pia yeye. Najua huyu anajiona tu hivyo, lakini hajaelewa bado. Hajaelewa ya maisha tunaendaje. Ubora ni kwa msichana mwenye ako na heshima, msichana mwenye anaheshima familia na anaheshimu pia kwake. Lakini si msichana mwenye ni habe, habe.
Nimepigiwa simu mke wangu, nimeitwa kazini. Nisikize we kijana wangu. Usipomuoa Tamara utajuta.
Okay. Sawa sawa. Na wewe umeshika tama unataka kujua.
Nafikiria sijamaliza kazi assignment.
Unaenda kumaliza assignment kama wako na mazungumzo.
Acha mimi niende. Na kesho.
Wewe unaenda wapi? Ngoja kidogo. Unaenda wapi? Mwingine amesema anaenda kazini, mwingine uko na assignment na wewe uko na assignment na nani?
Naenda kupigwa na hewa huku nje.
Unaenda kupigwa na hewa kwa sababu ya huyu msichana ama unaenda kupigwa na hewa kwa sababu umejisikia hewa? Ah. Hawana.
Da. Na kazi kana nawiri. We. Au nasukumana sukumana huko. Lakini akakageto aka. Lakini kale kauko kazuri kushinda hapa. Watu wakiongea matajiri wewe. Teseka teseka hapa naona kama damu kamefua. Kakuwa na kanang'ara. Madamu. Ah, ka Sebastian. Vipi tena baba? Ah, vipi baba?
Poa.
Semaje?
Ndio huyo, nilikuwa nataka kwenda huku nje kuzunguka kidogo.
Eh.
Huku nani? Kuna mambo hapa siyaelewi elewi.
Wewe ndo kapigwa na kaupepo. Wacha mimi nisukumana sukumana.
Sasa
Alafu vipi huku? Food.
food ndio nimeacha kama wanaandaa.
Wanaandaa.
Lakini acha kwanza na story ya food.
Wewe kwenda wanaandaa food, wanaandaa story ya food.
Tulia kwanza nikwambie. Nikuulize wewe. Kwanza mimi. Mimi hata sina haraka. Ni kutembea tembea tu lakini sina haraka. Sasa tulia, tulia.
Wewe kimbia huko haraka haraka lazima ikuwe unapika alafu unasema kuna.
Ngoja acha kuongea sana. So nikuulize.
Sasa uliza baba.
Wewe uliforsiwa kuoa bibi mwenye uko naye ama bado hujaoa?
Nani? Nani alikwambia nilioa wewe alafu?
Sasa okay, sasa wewe kwenu wanafanyanga aje? Wazazi wako wanaforcingi mtu kuoa mtu?
Wewe sema tu umelazimishwa kuoa, usiniulize maswali maswali hapa.
Si ati nimelazimishwa. Ni venye tu nakuuliza tu. Wewe yani kikwenu sasa, kikwenu. Mtu analazimishwanga kuoa?
Ah, unajua kule kwetu kule wanasemaga kama unaoa kasichana, oa kasichana kakaona maadili. Unaelewa tena? Usije ukaoa kengine hapa sijui kama Madam Fiona haka. Akase kazuri kakuoa kale. Kale kawache. Mimi nakapenda kaTamara kidogo hata kama si karembo.
Ati unasema sasa nikwambie eh.
Kama unapenda nani? Unapenda Tamara ama Kafiona?
Sasa Tamara huyo venye anakaa, unaona venye anakaa.
Oh, nilikuwa nimesahau.
Anakaa sasa yeye na mamangu hakuna tofauti. Sasa yeye Tamara na mamangu kuna tofauti.
Hakuna tofauti. Hakuna, wewe unafaa uoe kale Kafiona, wachana kaTamara.
Fiona sasa ndio ni. Lakini wewe endelea na kazi wewe.
Mimi nachapa kazi baba. Alafu nikuja kuja na kapipi ka lollipop hivi.
Wewe unapenda kula wewe.
Sana, jani ni wa ya nyumba.
Yo Ubuntu. Ha?
MZB.
Sisemeji chola tatu wala imani uliorithishwa, nenda ujenge makaburi ya nduguzo waliokufa. Ilipo shida wape msaada, usisahau dunia tunapita, na ukumbuke kufanya ibada ikiwa imani yako inatosha. Sala za kimila, mustakabali wa dini ngeni, lifetime ya jela. Maisha sio hasira, nguzo kuu ni upendo, auishi ungeuchukia ufukara. Usiufute ule muda unaonja ladha ya maziwa ya mama, usoni machozi ya damu, hofu ya mama Afrika sana, afu usisahau kujituma.
Tuombe tu msamaha, unajua mtani ya dini si ndogo.
Ulimi unaumba so.
Twende tuombe msamaha. Msamaha ni ya muhimu.
Haiwezi.
Twende tuombe msamaha.
Haiwezi mzee.
Tunaenda kuomba Bigi msamaha, turudiane.
Ai. Hiyo si.
Tukue tu kimoja.
Kimoja aje.
Tukue tu kimoja.
Ai, haiwezi. Haiwezi, haiwezi.
Tutaweza. Bigi moro mzuri.
Hiyo ni kutubeba ndogo, hiyo ni kutubeba ndogo.
Si ndogo moro. Tuwe tuombe msamaha. Msamaha ni ya muhimu. Msamaha ndio kila
Tunapita na ukumbuke kufanya ibada ikiwa imani yako inatosha. Sala za kimila, mustakabali wa dini, ngeni lifetime ya jela. Maisha sio hasira.
Gani mori yangu? Kwanza umelopa mori yangu. Ambapo rada ni gani mori yangu? Unaona kweli?
Ako.
Usikii bana ni chia je mori.
Kwa nini?
Mashughuli mashughuli kule jo.
Lakini unapotea.
Lakini amenisakasaka.
Amekusaka. Tunataka kuwa tuna hapa sasa ametembea.
Amelisakasaka mabuda.
Saka
Suski hebu kiasi bana.
Mitaala ya mtumba usinambie kipi ulisoma. Mimi nautunza utamaduni na urithi wa Afrika sana. Mipaka iliyotugawa bora nisingejua Tunduma. Afrika haki na usawa, Ubuntu ibaki shule njema.
Na wewe umepotea kwanza kikosi. Na shughuli gani hizo? Kwanza umepotea kwanza. Hadi washangiza nguo kwanza inuka. Inuka cha ufala kwanza media hapa. Mwacha mambo mnasikia. Mtulie hapa sana. Mnatulia hapa sana.
Hata kama ni
Medi hapa hivi.
Huwezi medi hapa.
Hata kama una rani mtaa.
Hakuna, Hamwezi rani city.
Si tutarani
City ni yangu buda.
Beba ndogo.
Jina ni Bigi.
Tutarani si unatubeba
Sawa. Nasikia Bigi.
Una rani mtaa. Si tutarani city.
Rani mtaa ndo kuniambia nini? Acha mambo yenu hapa hivi. Mnakaa chini kwanza. Siwezi simama kama sawa.
Na rada safi, rada safi longa.
Rada safi, si ndio?
Tulia.
Alafu kuna biz fulani hapa, patiplo fulani hapa hivi.
Gani?
Hizi ni gani tena?
Alafu najua ni mwaga mwaga, hii tabia yako ya kuoga ndakuchapa sawa.
Buda kweli buda, acha kutusumbua buda kusema.
Lakini sikuwe hivyo sawa. Ah, wewe unapiga nyasi.
Basi buda si mnanirada. Ai, si mnajua mimi ni booster.
Mori uko best Mori.
Hawapi unapiga ngaraba mapema
Ai,
Jamaa ako sawa.
aje.
buda, mi ndo booster hii city.
Umuri alipiga raba akatuacha kwa simu. Ulituacha raba eh.
Ai,
Chana huyu jamaa ako sawa.
Ulituacha raba Mori.
tulia.
Unapurura sana Mori.
Jamaa ako sawa.
Mtu wetu lakini
Cheki sasa hiyo bizi.
Tuwezi mwacha aende Mori.
alipiga raba ile mbaya.
Wacha meme. Bizi ni gani?
Eh, tunacha meme.
Bizi ni gani?
Biza hapo hivyo kuna mabidhaa fulani kwa hiyo tipo, si ndio? Mimi pati tupite nazo.
Hiyo tips iko area mugri.
Iko hivi down sea level hivi tukifika tu hivi ndawaonyesha hiyo tipo. Mimi naijua.
Sawa mzazi, twende.
Naikite.
Fika huko.
Cheki uko na mapya huko.
Tafika tu hivi.
Ujue bora si tusifike tena uzianze za uganga.
Haya.
Bana.
Map iko kwa mental bro. Hii ni mental bro.
Asitupeleke na rada.
Peleka na rada.
Si ndio? Marada ni gani?
Wagwan.
Si ndio hivyo hivyo. Hiyo business napiga leo leo. Si ndio? Sasa hiyo business nasemaje?
Sasa mimi napiga hesabu gani? Ai, sisi ni mabuda. Si tutukutukutu
Eh.
Bana, twende basi,
buda.
Ishie.
si ni hivyo. Twende boy, twende.
Ilipo shida wape msaada, usisahau dunia tunapita. Na ukumbuke kufanya ibada ikiwa imani yako inatosha. Sala za kimila, mustakabali wa dini, ngeni lifetime ya jela. Maisha sio hasira, nguzo kuu ni upendo, auishi ungeuchukia ufukara. Usiufute ule muda unaonja ladha ya
Nini? Bado kanyumba. Wewe unakuja gonga gonga hapa kama tulia kwanza nikusnow. Kaone vipi? Endelea kupiga na utagonga sana hii geti, utapiga mwaka huu. Gonga mpaka ipasuke. Sifungui. Mo mo. Wale vipi? Kaskol vi. Karibu. Mama hii. Takula boko. Takula boko wewe. Takula boko.
Sebastian yuko ndani?
Kasabastian kaka huko ndani mbona? Kaka yule Tamara mpenzi wake wanapendana sana huko. Mtakaje?
Umesema Tamara? Umesema Tamara?
Ndiyo ndiyo. Wewe fanya vipi? Wacha nikende kakakuitie kule. Hapa siwezi kuingia geti na kifunguo. Sawa? Geti hapa. Masumbua tena.
Mama. Ai jamani, mimi nimechoka.
Usichoke.
Ah, kamadamu. Kamadamu vipi tena?
Kuna nini?
Sasa mimi nafuata masharti.
Umesalimiaje? Umesema vipi? Vya kuku binadamu vyake vidole vitano.
Kavipi tena?
Lakini unajua watchman pia.
Vipi ni vya kuku binadamu ako na vidole vitano.
Yote tena ya nini mama?
Sasa si salamu umeleta. Ah,
Mimi nilikuwa nimeketi pale getini. Kakakuja kale karembo kushinda haka. Kako hapo getini.
Fanyaje?
Karembo kanani?
Mtoto karembo kunishinda.
Kale kama mtu ka Sebastian.
Sasa huyo anaongea nini?
Sasa karembo ni kanini, kadude gani?
Kale kachana karembo kale kenye kakona shape. Akaona mtuni na.
Kasichana.
Karembo. Sasa katoto kadogo Kale kaitwa kakauliza kajina ama nikwambie tu.
Hiyo karembo hana jina. Si uniambie kama nalikumbuka.
Oh, nalikumbuka.
Anaitwaje?
Kaitwa Fiona.
Fiona. Haya, mwambie aingie.
Nikamwambia kaingie.
Mwambie aingie. Mimi mwenyewe nitajua.
Sasa amekuja kufanya nini?
Nyamaza, nyamaza. Mimi mwenyewe najua venye nitaongea na yeye.
Oh.
Mwambie aingie.
Sasa nikamwambia kaingie ama nikamwambia kanyamaze?
Mwambie aingie.
Kanyamaze tena.
Nilikwambia nitakupiga.
Wewe makofi yako makali wewe. Ah, wewe nimekwambia usiguze hapa vipi wewe? Kataingia huko ndani. Kataingia. Sasa basi akamsema kaingie. Sasa basi kakoko ndani kanakupenda mama, wewe ingia. Kaingie, kaone kaoga tena kambuzi.
Afike tu.
Habari ya mama?
Nzuri. Karibu, karibu.
Salama? Asante. Mama, nimemkuta Sebastian.
Hujamuona huko nje?
Uh-uh. Sijamuona.
Amesema anatoka, sijui ameenda wapi.
Sebastian ako ndani tena ananiita.
Oh, yaani amekwambia ati Sebastian ako ndani. Tena nakuita. Ehe. Pengine alikuwa amekwambia hivyo uingie ndio uje unione mimi na huyu mtarajiwa wako.
Makubwa hayo.
Haya, karibu mama, Sebastian hayuko. Kwenye nimekwambia ametoka, na sijui ameenda wapi. Pengine amekwambia uje ndio uje uone picha nyingine njema hapa. Acha nitoke basi, nitapiga story na mwenzako hapa.
Sasa umekuja kutafuta Sebastian. Hauna habari? Ni wangu sasa. Maana nakushinda kufuatana fuatana kama kondoo, itabidi umeacha. He is my husband, not even husband to be. Unaona sasa niko wapi? Niko kwao. Taarifa unayo sasa. Yaani hata una aibu. Umetoka tu huko umejipodomo kuja kuona mwanaume wenyewe. Hauna taarifa ama umeshakuwa husband snatcher. Lakini wewe humuoni ng'oo. Huyo ni mume wangu.
Umemaliza?
I guess ndo nafikiria kuanza.
Okay. Umesema unaitwa nani tena?
Naitwa Tamara.
Tamara, Tamara. Tamara, Tamara, Tamara. So you think just because you are around this house, huh? Unajiona sasa wewe ndio sukari kabisa kwa Sebastian.
Yeah, lazima nikupe sukari because I'm the wife to be actually. The mom, the dad wananipenda. So what next?
Naona kana kwamba tumeanzisha just around this house. You think you can win his heart?
Yes, of course. Why? Mbona nisiwin heart yake? Ingekuwa umewin heart yake, ungekuwa hapa.
Nilidhani hatuenda kwa kitu yenye inakaa kama drama, but I don't like drama. And if you want me to make the drama, then wait for it. Si ndio?
Pia mimi sipendi drama.
Niko hapa. Niko hapa pia, niko kwa hii nyumba pia. Just look the way you dress. You don't have even any outfit. Na uko hapo unajisema, oh, I'm here for Sebastian. Ha.
Not simply because unavaa hizi nguo zote zimeacha uchi wako hizi unafikiria utapendwa.
And you think that these clothes are just that cheap? Expensive.
Ni sawa, they can be expensive.
All the way from Dubai.
Pia hizi ni expensive. Yenyewe kusema ukweli hii dunia itakuja kutuonesha maneno. Sasa juu unavaa hizi vitu fupi fupi hivi, nani amekwambia mama Sebastian atakupenda?
And you need to know something, okay? And this something is this. Unanisikiliza vizuri? I think these were ears, eh? Hapa unapendwa na wazazi wa Sebastian. Na si Sebastian.
Naona niko unataka vita, si ndio?
And I'm not here to fight.
Unataka vita?
Now listen.
If you are not here to fight, umekuja kufanya nini?
I'm not here to fight.
Mbona umekuja?
I'm here for my man.
Your man.
I'm here for my man. And you are here because of his parents.
Oh my man, my man.
You got that?
Mimi sielewi English. I hope ungekuwa unaongea kwa Kiswahili.
Ah. And I don't know how to speak ghetto because you look since you angalia vizuri unakaa umetoka ghetto. So I'm not here kupigana na mtu anakaa ghetto. Niko hapa because of my man. Na wewe uko hapa because of his parents.
Let me tell you one thing, naingia kwa hii akili yako ndogo. Sebastian ni wangu na ataremain kukuwa wangu. You're just a simple side chick.
Ah, babe. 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 Kwa nini mbaya? Babe. Babe.
If you dare baby me again, eh?
Nini mbaya?
Yaani uko tu hapa hujai niambia wazazi wako wanakutafutia mwanamke mwingine huko nje. Mwanamke amekuwa hapa hivi amenichamba na kunichambua.
Sasa nilikuwa natafuta the right time ya kukuambia sorry.
Okay. Just shut. Do you look like a side chick to you?
Okay, pole basi. I'm sorry. Surely, lakini okay. Nilikuwa natafuta the right time nikwambie.
Si mara ya kwanza. First time nilikuja hapa nikapata your mom and the lady. Wakanisema, wakanisema, wakanisema. Second time the same. This is the third time. Alafu mimi nakaa side chick.
No. Okay. Okay, side chick but.
Ah, nakaa side chick.
Okay, side chick. But okay, sikia. Okay, wewe si unajua mimi nakupenda, ni wewe tu peke yake. Sasa mbona ukasirike? Babe. Seriously? Babe. Babe. Kai. Babe. Sasa Kai. Babe. Okay, niangalie nikwambie kitu. So niangalie. Babe. Okay. Sikia. Nilikuwa nataka tuende out. Babe. Si wache tuongee tu hii story tumalize. Si unajua mimi simpendi, nakupenda wewe. Sasa ukianza kukasirika hivi, babe.
Lakini inakushinda nini kumwambia tu mtu ama uambie mama yako na baba yako waachane na Tamara kuja kuja hapa ndani.
Okay, nitamwambia basi. But ni wewe, si unajua mimi nakupenda. I love you.
Do you think that easy mtu kuniita side chick? Huh?
Ngoja, amekuita side chick?
Eh, ameniita side chick. How?
Tamara amekuita side chick? Okay, babe, okay, sikia, okay, sikia. Okay, kuanzia leo hutawahi muona hapa ndani. Babe. So okay, ngoja, sikia. Sasa utanikasirikia hivi? Babe. Babe.
Okay, promise me something.
Twende, okay. Twende, okay. Nitakupeleka out. Nikubaie hata ice cream hivi. Hata nitakubuyia iPhone mpya. Nitakubuyia iPhone. Utaki iPhone?
No. Promise me.
Nitakubuyia iPhone mpya. Babe.
Serious.
Nitakubuyia iPhone. Niangalie. Sasa unajua nakupenda, si unipigie.
Lakini uache kuwa muoga, si ndio? Hivyo hivyo, sikuwa muoga. Shughuli ni safi, teketeke tunasafisha.
Sikumuriami
Shughuli na inacheza safe.
Tumerada.
Bana.
Kama
Twende kwa nyumba.
Ngore na class chuo tuliwaii Saina wazoza na S-class, stima ka Tesla magot, mi ndio shepherd chauffeur style, safari najipeleka S-class.
Ziko na mstiri ni nini?
Cheki buda, na niliwapeleka na rada huyu jamaa ni wafala.
Marada niko na ujinga.
Cheki, huyo ana run mtaa, mimi na run city.
Najua.
Cheki, mimi kwani ni kunywa maluku.
Wapi?
Buda, si tunapenda mashini buda,
Hakuna mashini hapa hivi, ndio hii hapa, shika mahali. Menje tungepiga mboka jana.
Buda, bizi hapo ni za uko.
Ufala kwanza. Uko na ujinga wewe. Chini hizo. Uko na ufala.
Venye na waview angle ni ya side mirror. Kakilori nimejibebe majicha. Kigosani fing bado sipomakinika. Sigoe mrasku.
Ma.
Nimewaita kuwaintroducia my future wife.
Ngoja, tumesema nini? Your future what? Juu mimi ni nani hapa? Mimi nakaa kwa hii nyumba kaa nani? Kwani mimi ni watch?
Just a friend.
Ati just a friend.
Just a friend.
Are you normal? Hey. Ati just a friend. Look at me. Hebu niangalie vizuri. Hey. Just look at me very well. Hii ni nini? Msichana hata ana adabu. Ona vitu amevaa.
Wewe.
Oh, hii ni nini anaonyesha wazazi?
Listen, listen, tulia kwanza, tulia kwanza.
Nisikize nini? Who are you?
Unazunguka ati nini? What is this?
Hey.
Inakaa kwanza kiraka.
Nani amekupea ruhusa ya kuongea?
Mwangalie hata hajui kuvaa.
Nani amekupea?
Hajui kuvaa, mwangalie.
Sasa hii ndio mnajua kuvaa nini?
Hii ndo nguo. Si ndio? Eh, angalia huyu.
Nini ndio mnajua kuvaa?
Eh.
Oh my goodness.
Venye tu nimeongea.
Venye umeongea nini? Mimi hakuna kitu umeongea na nina. Hakuna kitu cha This is my Wow.
Jiulize kwa nini alimchagua, jiulize kwa nini alimchagua.
Katika kwa nini alimchagua?
Look at yourself.
Sasa mbona unajiforce kwangu? Mbona unajiforce kwangu?
Jiangalie kwanza.
Ati najiforce kwa
Makelele ndio nini kwa hii nyumba? Umevuta kwani manyang'au nyinyi? Sebastian, hii ni ujinga gani sasa? Hii ni ujinga gani? Mke wangu, hii ni ujinga gani? Mimi mmenikasirisha sana. Ongea mke wangu, ongea. Hii ni ujinga gani?
Mimi nitakuheshimu. Hawatanipatia pressure hawa watu. Mimi hawatanipatia pressure. Hawataniua mapema.
Mimi sitaki mchezo sasa.
Sebastian.
Imefika mwisho. Enough is enough.
Sebastian ni nini? Sebastian umekuaje? Unaleta wanawake kumi kumi kwa nyumba? Eh? Ni nini? Unatuonyesha tabia gani hii? Sasa umetuletea huyu, kesho umetuletea huyu, mpaka sasa umeanza kuwekelea mkono juu ya ghorofa kwa mwanamke mmoja, huyu mwingine umemsahau na umemwacha hivi. Hii ni tabia gani Sebastian?
Ama mke wangu kanavuta bangi.
Letea. Ili mara ni huyu, kesho ni huyu. Sijui kama tabia hizi uliziokota wapi wewe mtoto. Unaonyesha nini mdogo wako kweli?
Hataona nguo kanavaa.
Ona, hata mimi nashata nguo zenye amevaa. Kama amefanya kujificha ficha na pigo. Na basi nikaona mimi basi nikaona pengine nikimletea mwanamke mwenye hamtaki basi hata at least avae nguo zenye anapendeza bado.
Mtoto wangu
Hataki. Ona, ona tu. Ona.
Sebastian, huwezi heshimu wazazi.
Pombe kwa mkono, pombe kwa mkono.
Huyu umemuokota wapi huyu?
Pombe kwa mkono.
Ukiacha huyu mwanamke utajilaumu Sebastian mwanangu. Utajuta. Majuto ni huyu.
Pombe kwa mkono. Hai, mambo gani? Pombe kwa mikono, tunguo tudogo. Mimi sielewi. Mimi hata
Nishachoka na hii nyumba.
Wa Tamara.
kunyweni pombe zenu hata Sebastian wewe. Sijui.
Amekatoa haka kamati ya baka.
What's this? Kwani lazima uoleke na yeye? Eh? Ona madharau yenye umeonyeshwa. Ah, mi hata nimeenda utajisort na huyo bwanako mwenye.